Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa watasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi.
Jina langu Felix Majani, mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda, Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA, FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Amissi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Amissi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.